Ni kwa ushindi ambao mmeupata leo.
Tunashukuru sana, tulitegemea kama tutapata ushindi huu kwa timu kama hizi mama. Kwa hiyo hii tuna furaha aina mbili au aina tatu. Tuna furaha ya kwanza tunaongoza ligi, alafu tuna furaha kumfunga mtoto, alafu tuna furaha kupata ndinga mpya kama hii hapa unavyoona. Alfadi, alhamdulillah rabbil alamin. Naam.
Mashabiki wenye ndinga yao.
Washabiki wenye ndinga yao Tanzania au Afrika, sisi ndio tunaongoza wakati wa VIPB. Kama nikiongea mwenyekiti, makamu mwenyekiti Frank Yanga, mweka hazina Sekeli Jeyala. Ya.
Hivi kwa watani zenu wale wapo kidogo wana ndinga kama nyinyi?
Wale pikipiki, wale sana pikipiki wale. Pikipiki zile sanilijizi ndio wanatembea nazo zile. Boda boda yani. Sisi
Bwana, tugusie kidogo bwana Suka. Uchaguzi ulifanyika leo kule. Umeona kitu gani?
Uchaguzi upi?
Sio klabu ya watani zako.
Hizo uchaguzi. Mimi sina taarifa nao. Mimi na taarifa za kwangu, mimi najua za Yanga tu.
Taarifa kama kuna uchaguzi umeufanya leo wa kuchagua mwenyekiti.
Sijajua Sijajua.
Nasikia leo kulikuwa hapa Kaliki kule.
Hata mimi nimesikia kama ulivyosikia wewe. Kwa hiyo atajua wenyewe, sisi kwetu tushalimaliza. Sisi hatuchagui mwenyekiti. Hiyo sisi tushapita huko. Sisi tuna rais, tuna makamu wa rais na kuendelea. Sisi tuko juu bwana, tofauti na wao.
Lakini ukiangalia vile ambavyo umeona ulivyosikia, kuna kitu gani ambacho unaweza kukiona?
Ubabaishaji tu wao, kuwababaisha tu mashabiki wao mbumbumbu wale, anababaisha basi. Lakini pale hamna kitu pale. Sisi Yanga tumefanya kitu ambacho hakija kutokea Afrika. Sisi tumefanya uchaguzi babu kubwa wa kumchagua rais, makamu mwenyekiti na makamu wa rais na kuendelea. Sio mfumo sisi tushawacha nao sasa hizi. Timu sisi inajiendesha kimpango wa kisasa kabisa yani. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa hawajasogelea hata ile nusu ambayo Yanga walifanya.
Sidhani kama anaweza kusogea kwa sababu sisi tuko tofauti. Na kesho tuna jambo letu saa 2 usiku kama ambavyo umevisikia. Saa 2 tuna jambo letu, tunataka kufungua uzi news ya Kiafrika yani. Kesho saa 2 kamili kaka kwenye TV yako au karibu pale kwenye ukumbi wetu kimataifa yani.
ya kimataifa
Hiyo ni ya kimataifa nafunguliwa. News. Au nikuonyesha? Nataka nikuonyeshe naye kwenye gari hapa. Sio wakati tushapata jezi tayari. Kabla ya tangazo tunaye kwenye gari hapa. Hii hapa.
Acha basi.
Siwezi kuonyesha kwa sababu nitakuwa naivujisha. Lakini jezi tayari tushapewa tayari.
Kutoka tunaivujisha.
Tunaivujisha itakuwa sio vizuri.
Bwana ndugu yangu shukrani.
Nashukuru sana.
Malizie na
Umeelewa? Yule kapatia umaarufu hapa, anacheza China, lakini umaarufu kapatia Kariakoo. Hivyo unaona uone kama ni akili au upumbavu? Huko sio maarufu. Ana umaarufu gani huko? Lakini umaarufu kajopatia Tanzania. Mpira anachezea wapi? Anachezea China. Kucheza Simba yule ni vigumu. Yule amemleta tu kuwadanganya washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba kwamba waseme kwamba anaweza kufanyaje kumsajili, lakini ni vigumu.
Ni vigumu kivipi?
Hawana hela kumsajili yule. Hela walomtumia wewe kuja kutoka kule kuja hapa kwa ajili ya kuwachagiza au kuwahamasisha mashabiki wao waamini kwamba wanaweza kumsajili mchezaji yoyote. Kwa nini wasingeweza kumsajili dirisha lilivyo nani kabla dirisha lijafungwa? Toka ligi haijaanza mpaka dirisha dogo hili mwezi huu wa kwanza wa 12 wa kwenda wa kwanza. Kwa nini hawakuweza kumsajili? Hela hawana.
Anakwambia klabu ambayo atakuja kuchezea Afrika ni Simba Sports Club. Wewe unasema kwamba hawezi kuja kuchezea Simba.
Akija kuchezea Simba nijue ni maji ya jioni labda.
Kazeeka.
Kashazeeka. Yaani kama ni gazeti ujue ni saa 11:30 kwenda saa 18 analisoma. Umeelewa? Kwa sasa hivi walivyokuwa yule pale hawawezi kucheza Simba, hawezi. Umeelewa? Zile ni siasa za kimpira kwa kuaminisha washabiki wao na wapenzi wa Simba kwamba wao wanaweza kumsajili mchezaji yoyote. Yule hawezi kucheza Simba. Akija kucheza Simba yule sio leo. Sio Simba hii labda. Labda Simba 2025, 26 na kuendelea. Lakini sio hii Simba hii. Hela hiyo hawana.
Leo ilikuwa uchaguzi kwa upande wao. Uchaguzi vile ambavyo umeenda na zile kile ambacho umekisikia, una kipi cha kuongea?
Ule sio uchaguzi. Kile ni kikao. Unajua kuna uchaguzi na kikao. Umeelewa? Uchaguzi hauwezi gani uchaguzi mpaka watu matawi au mashabiki wenyewe wakae pembeni wawashinikize. Sio uchaguzi ule. Kile ni kikao. Kikao cha watu kimeitana kwamba jamani tuwaridhishe watu, tuwaridhishe mashabiki, wanalalamika sana. Umeelewa? Wewe kabla uchaguzi kulikuwa na migogoro kibao huko. Umeelewa? Kabla uchaguzi kulikuwa na migogoro kibao. Kwa hiyo migogoro hiyo wameitumia kama vile ni chachu ya kufanyia uchaguzi. Kulikuwa basi hakuna. Umeelewa? Basi imeletwa jana. Umeelewa? Uwe Manzoki kaletwa kwa sababu ni siasa, kama nilivyokuambia mwanzo ni siasa sasa kuaminisha wa mashabiki na wachezaji kwamba wao wana uwezo kufanya. Lakini mimi naamini ile basi tuliona tena hapa sijui.
Tukiliona tena
Na kwa niite mbwa, ukiona ile basi tena hapa mechi inakuja hapa, huwezi kuliona ile basi. Wameleta jana kwa sababu walikuwa wanacheza ile leo. Watu waende kule vizuri, waende kwa sababu wanajua kabisa wangeulizwa basi liko wapi? Wasingeleta jana hapa wangeulizwa basi liko wapi? Tupe Taarifa ya basi letu liko wapi? Wameleta jana ili leo wapate la kusema. Ndio kama hilo. Naona leo hajauliza au umesikia wewe? Mimi sijafuatilia.
Idadi ya wapiga kura nasikia imeongezeka huko. Watu wako wengi kweli.
Wamenunua au? Ah, Marcus wakachukua hata mashabiki wa KMC, ukachukua mashabiki wa Azamu, ukawavalisha jezi za Simba wakaingia kule. Ndio maana kwamba kile ni kikao, sio uchaguzi. Basi kuna uchaguzi. Hivi umeona uchaguzi wa Yanga? Umeuona vizuri? Au? Hivi umefanyika hapo uchaguzi wao kwanza?
Si pale pale walipofanyika wa Yanga.
Wapi? Pale pale. Wamepewa bure au? Maana naona mpaka mkuu wa mkoa alikuwepo pale. Sijajua alikuwa amepewa bure tu wale. Lakini kile ni kikao kama kuna vikao vingine tu. Wameitana ili kuwaridhisha wanayo mashabiki wao. Kwa sababu mashabiki ndio wamepiga kelele sana. Uchaguzi, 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 uchaguzi. Mashabiki wao wanapiga kwamba wao mwenyekiti wao ana madeni kibao benki. Wana mpaka hati. Sasa kweli. Yaani wenyewe kwa wenyewe kwamba wanatofautiana. Sasa brother, wale wamefanya kwa ajili ya kuwaridhisha tu watu, lakini kiukweli kabisa pale hakuna maelewano na hakuna kilichofanyika pale leo. Sasa wameridhisha tu watu. Sasa yani wewe sasa yani unafanya kazi za kanisa mshahara kwaya ndio ile pale. Ndio nakwambia.
Bwana Salum, shukrani ndugu yangu.
Asante.
Sijasema ni mwenyewe kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa kwenye misimu ya nyuma, miaka ya nyuma kwenye ligi kuu ya Vodacom, na leo hii kwamba yupo katika ligi daraja la tatu si la nne. Kwa niseme kwamba ni mkubwa, yani sio mtoto, na yeye kidogo amejitahidi kuja kwenye level. Kwa tuseme kwamba huyu ni mtoto, hapana. Tusema mtoto ambaye hakuwa kwenye level ya Azam Federation. Kwa tumwezeshe kuwa kwenye kiwango tuko naye pamoja. Kwa sababu kutokana, unajua hata timu inapoingia kwenye mashindano kama hayo unatakiwa uwe na nidhamu. Kama una nidhamu basi lazima urekebishiwe na uonyeshe kwamba Yanga iko juu zaidi ya wewe ambao unajitapatapa, kwa sababu hawa waliongea sana wakasema kwamba sisi walima magimbi, sisi Yanga wala chips. Kwa hiyo tumuoneshe kwamba chips zetu sisi ziko salama, hawa walima magimbi wamebaki na magimbi yao kula makula, wamejaza magimbi, yani unajua wamejaza nini misuli ya umu magimbi, lakini uwezo ambao wanakula chips wana uwezo kusema, unajua unapotongoza hata mwanamke chips yai, chips yai kuku magimbi umedinda afu uwezo una.
Maki, Maki, leo ilikuwa pia ni uchaguzi wa mtani wako kule. Mpaka sasa hivi bado mchakato wa kutangaza matokeo unaendelea. Vipi, umeona nini leo kwenye uchaguzi wa mtani wako?
Mimi nisemee kwamba kwanza nisemee kwamba mimi nawaombea kila la heri, uchaguzi wao uende vizuri na uende salama, sababu yani mpinzani wako au hususani timu pinzani iko pembeni, au kwamba baada ya Yanga iliyofuata ni Simba Sports Club. Kwa mimi natakia kila la heri ambao katika uchaguzi wao uende salama, ili kwamba wajue kwamba Yanga ndo kila kitu. Bila Yanga hawajui ubunifu wa uchaguzi ni nini, kwa sababu uchaguzi una mambo mengi. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri na niwatakie kila mshikamano mzuri, kwamba washikamane, wanaomhitaji basi wamweke, wasiomhitaji basi wasimweke, lakini kwa mimi ni jambo ambalo sahihi. Kwa hiyo sina mengi ambayo ya kuzungumzia kwamba ni waponde au niweke upande fulani, hapana. Natakia kila laheri, waendelee na uchaguzi wao uwe mzuri salama, na mchague kiongozi mwema ambaye mwenye maadili ya Kolo FC aka Simba.
Shukrani.
Asante.